Kuingia kwako kwenye movie ilikuwaje?
Kwa kweli mimi kuingia kwangu kwenye movie kuna chanzo kabisa, kuna rafiki yangu alinishawishi. Kwanza kabisa kuna siku tulitoka out kama hivi tulivyotoka, tukakutana na director mmoja. Mambo ya sanaa na kumilikiwa na mtu kwenye labda kwenye kampuni ya mtu akakumanage. Kwa hiyo kuna watu ambao nje ni sawa na mtu aliyeolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao nje tena wanakuwa wanakutamani. Of course ni kweli wengi tunalipiwa kodi na masponsa. Na labda tu niseme kwa ufupi kwamba hakuna mwanamke anayependa kujilipia kodi. Na ndio maana ukiona mtu anajilipia kodi muangalie sana. Hakuna mwanamke anayependa kujilipia kodi. Na kundi langu nahitaji nianze kukufundisha mazoezi kwa ajili ya sanaa sasa. Mimi nikaanza kuwaza, sasa mimi wapi na wapi mambo ya kuigiza sanaa tena nianze mazoezi. Of course mimi nilikuwa na hobby, nilikuwa napenda sana kuigiza.
Baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii asilimia nyingi, japo sio wote, wanachiti sana, wanawachiti sana wapenzi wao. Vipi wewe?
Hapana, kwangu mimi hapana, haijawahi kutokea. Siwezi. Kwa sababu gani ni mchitu? Unajua katika mahusiano ni afadhali ukiwa na mwanaume unaijua kabisa kwamba huyu atakizi mahitaji yangu, ni mmoja tu anatosha.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nimefunga safari mpaka Tabata Segerea. Huku ndipo anapoishi Madam Sasha. Tunakwenda kufanya naye mahojiano kipindi cha Mpaka Home. Kaa na mimi kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Mpaka Home ili uweze kujua kile ambacho kinaendelea juu ya Madam Sasha, msanii wa movie za Tanzania. Twende pamoja. Boni?
Karibu.
Asante. Mambo dada?
Safi, shikamoo.
Shwari, marhaba. Hapa ndipo anapokaa Madam Sasha.
Ndo hapa.
Naweza tukamuona eh?
Ngoja nikakuitie.
Sawa. Na bana tumesubirishwa mlangoni akaitwa Madam Sasha ili tuweze kuzungumza naye. Kaa na sisi. Hii ni Global TV na hiki ni kipindi cha Mpaka Home. Oh, Sasha, mambo?
Poa.
Mzuka.
Safi mzima.
Naona umepoa huko nyumbani, tumekusurprise.
Kweli surprise. Mimi nilikuwa nataka kutoka.
Unaenda wapi tena?
Si unajua leo weekend.
Wewe una mtoko?
Na mtoko.
Hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani, mtoko mapema.
Kawaida yangu vipi?
Poa, tumekaribia.
Fra.
Ndio hivyo tumeona tuku surprise, tuje tufanye tuzungumze kidogo, sio kwa ubaya.
Sasa mtazungumza vipi na mimi na kati nataka kutoka?
Ah, unaondoka vipi bana? Tupe hata dakika 10 bana tuzungumze. Tumevuka nyumba zote mpaka kuja kwako.
Mbona itakuwa kama ngumu kidogo.
Ugumu upo wapi?
Mbona kama na wageni ndani.
Wakina nani tena? Ongea nao wageni.
Basi karibuni, nawapa dakika 5 jamani.
Sawa. Ya bana, wageni tumepewa dakika 5 tukaribie ndani. Tunaenda ndani. Twende pamoja tuweze kujua kwa nini tumepewa dakika 5. Hii ni Global TV na hichi ni kipindi cha Mpaka Home. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV, kipindi cha Mpaka Home kimekuja Segerea kwa mwanadada ambaye ni mwigizaji anaitwa Madam Sasha. Huyo hapa mrembo kabisa. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Naona unazidi kung'aa, unajitunza sana inaonekana.
Kawaida yangu. Si unajua mimi pia ndo muuza mafuta. Nafanya matangazo ya mafuta, kwa lazima niwe ngali ngali.
Hatari sana. Watu wa mjini bana, mambo mengi sana. Hivi ukiwa hapa nyumbani kwako, ratiba zako za kuanzia asubuhi zinaanzaje?
Ratiba zangu za asubuhi kama hivi, nikiamka asubuhi mimi hapa nina majukumu mengi sana. Kwa mfano labda kama leo tu kwanza imetokea emergency imenikuta na business zangu, pia nafanya kazi hapo mjini, nafanya matangazo na kampuni moja hapo mjini. Mara nyingi nakuwa pale. Mara nyingi ndio maana umemkuta dada hapo, nipo naye hapa anisaidia vitu vya hapa nyumbani. 1 2 3. Kwa hiyo mimi narudi mara nyingi jioni.
Na siku yako nzuri kabisa ambayo unakuwa nyumbani, unasema leo siku nzuri imeanza vizuri na imeisha vizuri, huwa inaanzaje na inaishaje?
Mimi siku yangu nzuri huwa inaanza Jumapili, Jumanne ndio siku zangu nzuri. Mara nyingi nakuwepo hata nyumbani. Na enjoy tu hapa nyumbani kama unavyoona hivyo mazingira, naishi mwenyewe na mdada wa kazi.
Kwa mazingira fresh na enjoy kabisa. Na sipendi hata kutoka toka mimi. Mara zote Jumapili, Jumanne utanikuta nyumbani.
Nyumba kubwa, unasema unaishi peke yako, ni kwa nini?
Naishi peke yangu kwa sababu ni maamuzi. Nimeamua tu. Ndo kama hivyo naishi na huyo dada.
Watu wanasema warembo kama nyinyi bana, baadhi yenu wasanii, ukiwa na jumba kama hili una sponsor tu atakuwa analipa kodi, sio wewe.
Of course ni kweli wengi tunalipiwa kodi na masponsa. Na labda tu niseme kwa ufupi kwamba hakuna mwanamke anayependa kujilipia kodi. Na ndio maana ukiona mtu anajilipia kodi, anayependa kujilipia kodi ni ile tu kwamba labda hana jinsi, hana, kwa sababu nature ya mwanamke ameumbiwa kutunzwa.
Kwa hiyo unatunzwa, unalipiwa kodi.
Natunzwa. Bwana wewe, hata kama niwe silipii kodi, nalipiwa kodi ndio, lakini hata kama ningekuwa pesa zangu nazopata nafanyia mambo yangu mengine, unaona? Ndio maana nakuta nafanyia mambo mengine, nasomesha na mtoto wangu nasomesha, unaona, nafanya vitu vingine, business zangu, biashara ndogo ndogo zinanisupport, haya pesa nazolipwa kwa ajili ya matangazo nafanyia vitu vyangu vingine.
Anayekulipia kodi ni mume wa mtu au ni mtu tu ambaye yuko single kama wewe?
Sasa hilo swali gumu. Inategemea na mtu yoyote. Unajua neno sponsor sijamaanisha kwamba ni mume wa mtu. Unajua sponsor ni mtu ambaye anaweza akakizi mahitaji yako, akakusupport kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wale ndio tunaita ma sponsor.
Ngoja nipoze koo mimi. Ehe. Au masponsor, endelea kutuelezea.
Hebu subiri na mimi nikupoze kwa.
Chezea masponsor, ngoja tupoze koo tusikie sifa za masponsor. Ehe, sifa ya sponsor wa kwako wewe, hebu tuambie sifa zake ni zipi haswa?
Sifa ya sponsor ni mwanaume anayeweza kukusupport kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Si jina tu sponsor. Unajua hata kijana anaweza kuwa sponsor kama wewe, ukiwa unaweza kumhudumia mwanamke.
Mimi sponsor.
Yeah, kwa sababu una uwezo wa kumhudumia mwanamke. Tunaita sponsor ambaye anakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo wanaume ambao wanaweza kuwahudumia wanawake ni wale ambao huwa wanawavusha kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Yeah, sasa mtu huna uwezo huo utajitaje sponsor. Unaweza kukuta mtu mzima hana hela ya kumsupport mtu, unamwomba hata 500,000 hana, anaitwa wapi? Na ni mtu mzima, huyo utamuita sponsor? Haiwezekani, huyo sio sponsor.
Nataka nijue, tangu umeanza kuishi peke yako na umeniambia kwamba una mtoto, huyu baba wa mtoto yuko wapi?
Ndugu mwandishi, sasa hapo unanichokonoa, sijui alipo. Yaani hatuwezi kumzungumzia hapa kwa sasa hivi.
Kwa nini? Na mzazi mwenzako?
Tuzungumzie haya yaliyopo sasa hivi. Sijui habari zake, yaani kiufupi sijui.
Ilikuwaje mpaka ukamfuta kabisa kwenye kichwa na mtu ambaye kakuachia alama ya kwamba kakuachia zawadi ya mtoto?
Ni basi tu mawasiliano yanakata. Sina hata mawasiliano naye.
Yalikata kwako, yalikata kwake.
Wote hatuna mawasiliano. Yaani yalikata kwa watu wote.
Vipi lakini malezi ya mtoto sanaleta bana?
Sasa kama mawasiliano analeta vipi?
Kwa hiyo umesimama wewe ndio baba, wewe ndio mama.
Hapana bwana, anatoa. Anatoa. Ni
Na mtoto wako ana umri gani?
Songo ana umri wa miaka 8 hivi.
Wow, umekuza bana.
Asante.
Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Sawa. Mimi nataka nijue unapoamka asubuhi ni kitu gani ambacho unapenda kuanza kufungua nacho kinywa?
Mimi mwandishi, unaona kama hivi juice. Napenda sana nyumbani kwangu juice isiishe hata kwenye friji. Juice, nyama ndo vyakula vyangu na ndo starehe yangu.
Una uchu wewe?
Sana. Napenda juice kama hivi, nyama,
Na ni nyama gani yani?
timoto,
Wewe unapenda kitimoto?
kuku, nyama zote napenda.
Huko. Kama Mchina wewe.
Wah, si unaniona mimi mwenyewe Mchina
Mchina wa daa.
Mchina wa Dar es Salaam.
Nywele yako ni ya gharama gani na huwa unasuka mara ngapi kwa wiki?
Mimi kwa wiki nasuka mara mbili.
Nywele yako ya gharama kubwa kabisa ambayo ushawahi kuisuka ilikuwa ni shilingi ngapi? Na hii ambayo umeisuka sasa hivi ni shilingi ngapi?
Nywele yangu ya gharama nilinunua nywele ya 600,000. Nywele yangu ya gharama. Kusuka nywele yangu ya gharama niliwahi kusuka nywele ya 200,000. Sina gharama mimi, siwezi kuji proud sana, sitaki.
Ukivaa umependeza na ukajiamini umependeza kweli kweli, uko mtaani unatamba, nguo zako zinaweza kufika gharama ya shilingi ngapi? Na huwa unapenda rangi gani?
Mimi napendelea rangi ya pinki, nyeupe. Na ukiniona nimependeza kuanzia chini mpaka juu, kwa haraka haraka si chini ya 500,000. Cheap tu. Siwezi kusema milioni 3 si nini, mimi 500,000 tu. Naweza nikanunua nguo zangu, viatu, raba, inatosha. Kuweka na nywele 500,000.
Ni kitu gani unakipenda kwa mpenzi wako?
Mimi kwa kweli mpenzi wangu napenda kwa sababu ni mwanaume mpole, ananipenda, ananisikiliza. Ndio vitu ambavyo tunapenda wanawake, tunapenda kupendwa, kudekezwa, kusikilizwa. Ndio vitu vyetu tunavyovipenda.
Baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii asilimia nyingi, japo sio wote, wanachiti sana, wanawachiti sana wapenzi wao. Vipi wewe?
Hapana, kwangu mimi hapana, haijawahi kutokea. Siwezi. Kwa sababu gani ni mchitu? Unajua katika mahusiano ni afadhali ukiwa na mwanaume unaijua kabisa kwamba huyu atakizi mahitaji yangu, ni mmoja tu anatosha. Na kwa nini niwe nao wengi? Si kweli.
Unampenda?
Nampenda sana.
Anakupenda?
Ananipenda, yani naweza nikasema mimi natumia upendo wake. Ninampenda, ananipenda zaidi.
Hujawahi kabisa kumchiti?
Sijawahi. Kwa nini mchiti? Sijawahi.
Unampenda kwa moyo wako wote?
Nampenda kwa moyo wangu wote.
Anaitwa nani?
Sio nataja majina ya watu sasa hivi.
Tunampenda, ushindwe kumtaja jina lake.
Hey, anaitwa D.
Anaitwa?
D.
Yaani D sinakaa kwenye darling au D nini?
Daddy.
Yaani daddy, darling,
D, elewa D.
weka kwenye mabano.
Kwenye mabano. Wachawi wengi watamuiba.
Inasemekana kwamba unatoka na mume wa mtu, una taarifa tunazo.
Wewe, naye anakuambia mimi natoka na mume wa mtu.
Na ndio maana unamficha hata kumtaja jina lake.
Inaweza ikawa, kwani kutoka na mume wa mtu kuna shida? Sijui sasa wale walokuambia mimi natoka na mume wa mtu inawezekana wana uhakika. Lakini mimi sina uhakika na hicho kitu.
Ndio bonge la sponsor akampangia bonge la apartment Segerea, tukaona tukutimbie leo.
Sasa yeye hata kama amemwambia mimi kanipangia apartment, si lazima mume wa mtu anaweza kunipangia apartment. Hata mtu ambaye si mume wa mtu anaweza kanipangia. Kwa hiyo yani ni vile vimaneno maneno tu. Sina uhakika na hilo.
Ni chakula gani ambacho unapenda kula ukiwa hapa nyumbani mchana?
Mimi napendelea chipsi, nyama kama nilivyokuambia, ndizi, ndio vyakula vyangu.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wale ambao hawajui kupika ugali.
Mimi najua bwana. Najua kupika ugali, ubwabwa napika. Tena sipiki kwenye rice cooker, napika kabisa kwenye jiko ya gesi. Unajua mwanamke anayepikia kwenye rice cooker bado hajawa mwanamke sahihi. Ndio wale wale hawajui kupika ugali. Mimi napika ubwabwa kwenye gesi na unaiva.
Wanaume wengi wanapenda matando. So bwabwa kwenye gesi, tena matando unayapataje?
Kwa nipikie wapi?
Tando linapatikana wapi?
Si kwenye jiko la mkaa?
Na unapikia jiko?
La gesi.
Kwa mume wako au mpenzi wako hawezi kabisa kukuta ubwabwa ambao umewekwa na matando. Yeye anasemaga matando ndio mahaba.
Sasa huko anaenda mbali, atakuwa anatafuta la rohoni. Kwanza huo muda sina kupikia matatu.
Kuingia kwako kwenye movie ilikuwaje?
Kwa kweli mimi kuingia kwangu kwenye movie kuna chanzo kabisa, kuna rafiki yangu alinishawishi. Kwanza kabisa kuna siku tulitoka out kama hivi tulivyotoka, tukakutana na director mmoja. Basi yule director wakawa wako na yule dada anaitwa Teddy. Na mpaka sasa hivi yule dada yeye alishia njiani. Namshukuru sana alinifikisha hapa. Kwa sababu wakati tunakutana na yule director akamwambia mbona kama vile nimempenda huyu dada kasti yake. Naomba nichukue namba yake ya simu. Basi tukabadilishana namba ya simu, tukaondoka, tukaachana. Siku ya siku akanipigia simu, akaambia ninahitaji tuonane, nina kundi langu, nahitaji nianze kukufundisha.
Mazoezi kwa ajili ya sanaa. Sasa mimi nikaanza kuwaza, sasa mimi wapi na wapi mambo ya kuigiza sanaa tena nianze mazoezi. Of course mimi nilikuwa na hobby, nilikuwa napenda sana kuigiza. Ila sasa nilikuwa nawaza naanzaje? Sasa walivyokuja kuniambia tena mambo ya makundi, nikaona huu ni kupotezeana muda. Basi rafiki yangu akaja tena akanitia moyo, akamwambia unatamani? Nikamwambia natamani. Kweli upo serious? Nikamwambia nipo serious. Hatua ya kwanza akanichukua akanipeleka kwa Chuchu Hans. Nilipofika pale kwa Dachuchu, kweli Chuchu Hans akanipokea, akapenda cast yangu. Nadhani kama unavyoona mimi na Chuchu tunafanana kwa mbali. Tumeanza pale mafunzo kwa Dachuchu, kanisajili kwenye kampuni yake, tumeanza kufanya pale, anatufundisha, anatuletea walimu tofauti tofauti. Kwa sababu mnapokuwa pale mnafundishwa, wanakuwa wanakuja watu madirector mbalimbali sasa pale kuangalia casting kwa ajili ya kazi zao, series, matangazo. Nakumbuka pale walivyokuja, walikuwa wanakuja pale madirector, akaja director mmoja akanipenda, akachukua mawasiliano, akaniita kwenye kazi ya kwanza, nikafanya nyimbo moja ya Kara Jeremiah. Nikaja tena nikapigiwa simu, nikafanya kazi moja, nafikiri nilifanya tangazo la benki. Nikaona mbona kama vile ni kazi inaanza kunilipa, napata hela. Sasa pale kwenye kundi letu pale kwa Chuchu, ile kampuni yake alikuwa hataki watu wafanye kazi nje. Sasa mimi sikujua kama yeye tunavyoenda kufanya kazi nje anajisikia vibaya. Matokeo yake mwisho wa siku akaniona sasa yeye Chuchu amekaa nyumbani anatazama TV. Huyu si msanii wangu Sasha. Ha! Basi akaa ameniita ofisini kaniuliza, nikamwambia sikujua kama nitaleta shida. Akanikanya, akaniambia sipendi hiki na hiki. Basi nikamuelewa. Lakini katika kukaa tena, si unajua sehemu, unajua mambo ya sanaa na kumilikiwa na mtu kwenye labda kwenye kampuni ya mtu akakumanage. Kwa hiyo kuna watu ambao nje ni sawa na mtu aliyeolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao nje tena wanakuwa wanakutamani. Wewe mbona unaonekana hivi na hivi, yule mtu kakubana, njoo kumfanye kazi huku itatembea, utakuwa star hivyo, si unajua. Basi nikawa tena nimeenda kufanya kazi sehemu nyingine, nimefanya kazi ile na yenyewe ikapita vizuri, ikatembea. Ilikuwa ni movie. Basi ilikuwa movie moja ya Mkojani. Imetembea akaiona. Nafikiri sasa tofauti zikaanzia hapo, wakaanza kugombana na mwalimu aliyekuwa anatufundisha kwamba anatutoa, anatupeleka sehemu zingine kufanya kazi. Kwa hiyo sasa ikatokea baina kutokuwa na maelewano yeye na mwalimu alikuwa anatufundisha, kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tufanye kazi za pale pale kwenye kampuni ya Ray na Chuchu. Kwa hiyo sasa ina maana ugomvi wao kati yao na mwalimu ukawa umekuwa mkubwa. Basi akaamua kustopisha kundi. Akasema sasa hivi sitoruhusu tena, naomba nipumzike kwa muda. Basi sasa tena unabaki sasa kuendelea, kwa sababu nishajitafuta, nina connection nyingi.
Sasa kujipata.
Nishaanza kujipata na connection, nafanya series, nikaenda nikafanya series moja ambayo ikawa imenitambulisha kidogo Chini ya Kapeti. Nafikiri mimi ndo nilicheza kama Feti, ulikuwa unaifuatilia. Nilicheza kama Feti mle, nilicheza kama main supporter character. Nikapita vizuri, nikapita na Uba pale kama mwanasheria. Nimepita sehemu zote vizuri. Nafikiri nimefanya project nyingi, matangazo makubwa nafikiri unayaona, yanaruka mpaka nje za nchi. Makampuni kama hivyo akawa wananitafuta, nafanya nayo kazi matangazo, nawafanyia matangazo. Basi mimi nafikiri sasa katika matangazo ndio nikawa nimebezi sana kwenye matangazo. Kama sasa hivi nakuwa na matangazo mengi ndio nayoyafanya. Nafikiri kwa mwezi huu wa 4 kuna project inaanza. Nitakuwa kwenye series mpya kubwa tu inakuja. Na penyewe nimefanya vizuri sana, sana, sana. Nafikiri Watanzania wataenjoy. Nimekuja yani kivingeni sana. Watanipokea, ni watafurahi, kazi ni nzuri. Ndio hivyo. Kwa hiyo ndo sema hivyo.
Mtazamaji wa Global TV, bado tuko nyumbani kwa Madam Sasha. Tunapiga naye mastori mengi, mrembo ambaye kaonekana kwenye tamthilia tofauti tofauti kutoka kwake mpaka hapa alipo, na hapa ndio nyumbani kwake anapopoa. Hizi kochi umenunua shilingi ngapi ndugu yangu?
Hizi sofa alinunua mpenzi wangu. Daddy.
Mpenzi dadi.
Aliniletea. Sijui amenunua bei gani kwa sababu unajua huwezi kumuuliza.
Kwenye Instagram yako na TikTok unapenda kuposti sana kama ni mwanadada ambaye unapenda watu wazima na sio vijana. Je, ni kweli ndio maisha yako?
Mimi status yangu, unajua mimi maisha yangu ya status na ya nyumbani ni tofauti, vitu vitu tofauti. Naweza nikasema ni kidogo. Kwa mimi kama mimi, maisha yangu unavyoona bana posti status vile napondea wa vijana, napenda watu wenye hela. Ni kweli mwandishi, kwa sababu mimi siwezi kupenda mwanaume ambaye hana hela kwa sasa hivi.
Wewe unazo?
Sina. Sasa kwa nini nipende mwanaume ambaye hana?
Sasa ndio mnatafuta pamoja?
Sio kweli, kwa sababu mimi ninahitaji pesa inisapoti, inifikishe kwenye ndoto zangu. Kwa sababu kuna muda mimi nitahitaji pesa. Kwa nini? Yaani unajua hai make sense, kwa sababu eti gari bovu linasukumwa na gari bovu. Sio kweli. Kwa nini mimi bado najitafuta? Kwa nini nikahangaike kudeti na kijana mdogo? Yaani of course hata kama angekuwa ni mtu mzima hana. Sasa tuna date nini? Au tunapotezeana muda?
Watu wanasema mnaoingia kwenye mahusiano na watu wazima mnakutana na vitu vingine, sometimes unakuta mtu hata akili unarukwa, yani kuna ile matatizo ya afya ya akili labda kwa sababu tu ya umri wa mtu unayekutana naye bana. Unakutana na kitu ambacho hustahili kukutana nacho.
Sio kweli. Mimi kwangu mimi sijai kukutana navyo. Na kwa sababu mimi sina mambo mengi, mimi na mwanaume wangu mmoja. Nikiachana na huyo mmoja basi ndo natafuta tena mwingine. Siwezi kuwa labda kusema kwamba nahangaika niko na huyu kesho yule, hapana.
Na ilikuwaje kukupata wewe huyu uliokuwa naye?
Kwa sababu yeye si mwigizaji. Okay, ni swali zuri kwamba alinipataje kwa sababu yeye si mwigizaji. Unajua mimi kama nilivyokuambia nafanya kazi matangazo makubwa kwenye makampuni. Si tunaenda kwenye makampuni, maofisi, tunakutana nao kama hivyo. Unaenda kwenye kampuni za watu wakubwa hivyo, unakutana nao watu.
Ukakutana na mtu mkubwa kwenye kampuni kubwa,
Ndio nikakutana naye. Wewe mtu wa serikali utamtoa wapi?
ukapewa mchongo mkubwa.
Nikapewa mchongo mkubwa wapi? Basi tu ikatokea tukabadilishana namba. Alipenda kama shabiki. Basi akata, kumbe alikuwa na mambo yake. Si unajua tena mtu akikuona mwenyewe alikuwa anakuona kwenye TV. Zeni mkakutana tena sehemu kama hizo nzuri, mwenyewe akanipenda. Ndio.
Mapokeo yako yalikuwaje na ukuogopa kwa sababu ya umri ambao anao? Na ana umri gani kwanza?
Hapana, mimi sponsor wangu hana umri mkubwa sana.
Sponsor yako?
Hana umri mkubwa. Ni umri wake kama miaka 40 tu, ni kijana mdogo.
Na una miaka mingapi?
Mimi na miaka midogo tu. Mimi na miaka 28.
Uzidi miaka 12. Sponsor anapiga bana, mpokelee. Mpokelee, mpokelee.
Hapana.
Na sponsor yako huwa anapenda kula nini akiwepo hapa nyumbani?
Sponsor wangu ninachokula mimi naye anapenda. Kwa hiyo ni ninachokula mimi naye anapenda.
Tabia zinaendana.
Yaani mkishakuwa mwili, yani sijasema mwili mmoja, umefunga ndoa utaniuliza. Mkishakuwa kwa muda mrefu mmekaa, yani mna mahusiano muda mrefu, mnakuwa kama mwili mmoja.
Nimependa.
Mimi na yeye lazima akipendelee. Kwa mfano kuna vitu yeye anavipenda, mimi nisipovipenda yeye anajisikia vibaya.
Hebu nionyeshe shati lake ambalo kaliacha hapa bana.
Siwezi kukuonyesha.
Twende bana kanionyeshe. Usinifanyie hivyo bana.
Siwezi.
Japo nione kwenye kola tu.
Hapana. Sasa kwani mimi nimekwambia nimeolewa? Mimi sijasema kama nimeolewa.
Hata suruali sikaacha.
Anaachaje? Kwa sababu hapa mimi hajanioa. Na kwa nini aache nguo zake kwa sababu mimi hajanioa?
Sasa siku anapumzika bana. Kala pensi katulia, niko hapa.
Hapana. Mimi sijasema kama
Kaaga kwa mke wake kaenda safari ya mbali, kumbe kashinda hapa kwenye apartment kali.
sina mume wa mtu.
Usifanye hivyo bana. Bwana, wasanii wana mambo. Unamsikia Madam Sasha anavyosema bana, na yeye ana mbambamba amenyoka, yuko hapa na ametulia nyumbani kwake na mambo yanakwenda na mnyokea kweli kweli. Tofauti na sanaa, ni biashara gani unafanya wewe?
Mimi tofauti na sanaa, nafikiri watoto wanafahamu kutokana na ile bidhaa yangu ninayokuwa natangaza. Unajua nimeanza kutangaza mafuta ya watu. Sasa katika kutangaza yale mafuta, mimi ninafikiria kwamba watu kutangaza yale mafuta, yule nilikuwa namtangazia bidhaa zake. Sasa baadaye akawa amestop. Alipostop tukawa tumetofautiana kwenye malipo, akawa anasumbua. Sasa nikaona kwa nini wateja wananitafuta na wanahitaji bidhaa, na yani kuna utaratibu ambao walikuwa washanielekeza jinsi ya kutengeneza mafuta, jinsi ya kufanya hivi, yani kuna process ambazo walikuwa tayari ameshaziandaa, ameshanifundisha. Kwa Wao wateja walikuwa wakihitaji mafuta, labda yeye kama hivyo tulivyokuwa tumegombana. Ikabidi sasa mimi kwa nini nisiendelee na hiki kitu? Na nikaona kitu kina faida sana. Unajua katika maisha hakuna biashara inayotoka kama mafuta ya wanawake, yani bidhaa za wanawake, nguo, losheni hizi, mafuta, na mtu mwenye duka la madawa. Kwa hiyo sasa wakati mimi nafanya matangazo, unajua kila kitu unachokifanya unakuwa unaangalia receipt. Naona mbona huyu kama anapata faida? Mbona kama huyu nikimtangazia biashara yake kwa siku napokea simu nyingi sana. Unaona? Nikaona hebu ngoja na mimi nijaribu. Wakati alivyo stop kidogo nikasema ngoja na mimi niingie hivi. Kwa sasa alivyokuja kugundua nauza ya kwangu, tena mimi ya kwangu yakawa na ubora zaidi kuliko ya kwake. Akawa amegundua, tukaanza kusumbuana kwenye malipo, anakuwa hanilipi vizuri, akawa amekaa. Akasema huyu hana shida, nisumbui. Sasa kuna kijana ambaye alikuwa anafanya naye kazi, akaniambia, madam, hii mbona kitu ni simple sana. Unatamani kufanya hiki kitu? Nikamwambia natamani sana kufanya hii biashara ya mafuta. Akaniambia njoo ofisini nikupe madini. Nakumbuka nilienda kwenye ofisi ya kijana, alinielekeza kila kitu, alinipa madini. Ndio maana ukimwajiri mtu kuwa makini sana. Alichukua madini yote ya kwake akanihamishia mimi. Akaniambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, fanya hivi. Kwa wale wateja wake wakahamia pia kwangu. Ikafika sehemu wale wateja hawaamini tena bidhaa zake. Wanasema hapana, tunahitaji bidhaa za Madam Sasha. Sasa na kwa sababu mimi kama hivyo nishaanza kujulikana, watu wananifuatilia kwenye mtandao, wanaangaa huyu si Madam Sasha, na watu wanavyokuona. Unajua mtu anaamini sana mtu anayeonekana kwenye TV. Kwa anavyoona ila anafuatilia, kumbe bidhaa hii ni nzuri. Kwa sasa wale wateja wake nikawa nimewachukua. Kwa sasa nikaendelea kufanya ile business ya mafuta. Na mpaka sasa mteja anahitaji mafuta anapata. Yule kijana anatengeneza na yani nampa kama oda, anatengeneza namlipa. Zeni mimi nauza. Ndio hivyo.
Noma sana, ni story nzuri kama kawa. Na umeingia kwenye biashara hiyo na faida unapata na maisha yanakwenda.
Maisha yanaenda na faida mpaka, kwa sababu ile biashara. So unaona mimi ni mwigizaji. Kuona kuwa busy, yani ile biashara unaweza ukaifanya hata kama una shoot. Kwa sababu naweza nikaamka leo nikasema leo nipo nyumbani, unashangaa tunaingia location. Sasa ukiwa location una uwezo wa kumudu ile biashara, uchati na mteja na akapata bidhaa, na uko location unaingiza huko na unaingiza, unafanya kazi. Kwa hiyo haitumii nguvu. Unaona? Yani ninaifanya bila kutumia nguvu na inatembea.
Wasanii wengi wanajiingiza kwenye biashara kama hivyo, na ni kitu kizuri katika kuongeza mapato kwa upande wenu kwa namna moja au nyingine. Na tumeona wasanii wengi sasa hivi wakiwa kwenye mahusiano mbalimbali. Unatamani siku moja kuja kuwa kwenye mahusiano na mchezaji wa mpira kutoka Yanga au Simba?
Unajua hiyo siwezi kuombea au kukataa, kwa sababu hiyo inaweza katokea. Unajua ni sana mtu anakusema mimi siwezi kufanya labda kufanya kitu fulani au kufanya, kuna vitu vinakuja kutokea tu mbeleni automatic. Unaona? Kwa hiyo siwezi kusema siwezi. Inaweza katokea leo nikiachwa. Nikiachwa. Si nikiachwa inabidi sasa nitafute tena mahusiano mengine. Ndio hivyo, unaweza ikatokea.
Na ni msanii gani ambaye unampenda wa Bongo Flava hapa Bongo Tanzania?
Kwa sasa siwezi kusema nampenda msanii wote kwa sababu itaniletea shida kwenye mahusiano. Kwa nini nimpende mwanaume mwingine? Kwa sababu siwezi kupenda mtu kwa sababu niko kwenye mahusiano sasa hivi. Ile inapotokea ndo naweza nikaweza kupenda. Unajua sisi wanawake tunaanza, hatuanzi kupenda. Ndio maana sisi wanawake kuna muda ukifika wewe mwanaume ukianza kupenda, ukianza kushuka yale mapenzi, sisi ndo tunakuwa juu, tunaanza kupenda. Kwa sababu sisi hatupendi, tunalinda pendo. Ile wakati mwanaume anakuapproach huwa hatuko serious sana. Kwa baada ya mapenzi ile anavyokuonyesha upendo, unajua sisi tunaangalia mwanaume anayekupenda ni matendo. Hata Biblia inasema hawezi tu kukwambia anakupenda, matendo. The Bible. Unajua sheria za nchi, sheria za mapenzi ziko kwenye Biblia. Haiwezekani mwanaume anakuambia anakupenda hakuonyeshi matendo. Hata mwanamke pia.
Matendo gani unataka uonyeshe sasa?
Kukwambia mwanamke wako anakupenda kwa sababu hakuonyeshi matendo. Matendo ni ile care, kukuhudumia, kukujali, kukuthamini kama mwanamke, unaona, kukuonyesha wewe ni wa thamani.
Ni nguo gani akivaa mume wako au mpenzi wako huwezi kutoka naye?
Mimi yani kwanza Kwa jinsi alivyo na muonekano wake, kwanza hawezi kuvaa nguo. Mimi labda sipendi nguo za kiuniuni za vijana vijana kulingana na umri wake. Sipendi. Kwa hiyo napendelea navaa t-shirt kali, namnunuliaga t-shirt kali.
Unaonga yani.
Siongi. Yeye ndo ananionga. Namnunulia kwa sababu mimi labda nitolee mfano, mimi unaweza ukabeba maji mtoni ukamwaga ziwani. Mimi ile nampa kama zawadi tu mpenzi wangu, labda surprise, nimetoka huko, natoka location, kuna siku nimetoka zangu location nimepiga boom, nikapita simu moja nikakuta na t-shirt kali sana. Nikasema hapa iwe isiwe, nainunua. Ilikuwa Masaki. Nikamnunulia kama zawadi mpenzi wangu, nimeipenda. Na hivi t-shirt kali akivaa mpenzi wangu atapendeza. Ndio vitu ambavyo mimi nawishi, hata wanaume wote wanawishi kupewa surprise na wapenzi wao. Sio wewe mwanamke tu ndo unapewa surprise. Mimi sina hela kusema ni muonge, naitoa wapi? Sina. Kwa sababu yeye ni ziwa, mimi ni mto.
Neno lako la mwisho kabisa leo kwenye kipindi cha Mpaka Home hapa nyumbani kwako ni lipi kabla hujatupeleka chumbani kwako?
Neno langu la mwisho niombe tu jamani, tukazane, tupambane. Sanaa inalipa. Kuna watu wanaona kama vile sanaa ni kazi ya uhuni, umalaya. Mimi unajua kama kitu hakijaanza kukulipa utaona kama vile sanaa ni umalaya. Hata wanaume wengi wanaamini mwanamke msanii ni malaya. Kama jamii inavyoamini na appreciate kwamba mwanamke mwigizaji ni malaya, ana mambo mengi. Lakini mimi niwaambie tu kweli kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine na inaweza ikakulipa zaidi na zaidi.
Haya, tupeleke chumbani tuone unapolala. Hapa ndio unapolala.
Hapa ndo napolala.
Unapiga mbizi mwanamke hapa.
Hapa ndo napopiga mbizi.
Ila mwamba anafaidi sana.
Kawaida kwa sababu anahudumia. Unajua mtu hawezi kufaidi kwa sababu kama hahudumii.
Analalaga upande wa huko au upande wa huko?
Sasa hiyo unanichimba.
Anauliza.
Sitaki. Sitaki.
Mkijifungia huku ndani kama hamna mtu.
Kama hamna mtu kama Ulaya, unaona upepo kama hivi. Yani hamna joto, tinted vioo hivi hata kama ukipiga kelele.
Una viatu pea ngapi?
Viatu jamani, viatu simuona pale vingine nimevifua. Viatu ndio hivi hapo. Vingine nimefua kama hapo nje dada alikuwa anafua, anafuta futa pale. Nimeona nilikuwa na kazi sana, location nimetoka toka juzi. Kwa hiyo alikuwa anafanya fanya usafi.
Nguo kama zote.
Wala sina nguo kama zote wewe. Hapana, si muongo. Za kawaida tu mwandishi.
Wewe Sasha ni mwanamke mzuri na tunafahamu baadhi ya wasanii wa kiume huwa wanapenda kuwasumbua sana wasanii wa kike. Vipi usumbufu kuhusiana na wewe?
Ni kweli. Unajua hata si wasanii, hata watu wa kawaida wanasumbua sana. Of course kama unavyosema mimi ni mwanamke mzuri, hata kama nikipita sehemu, hata kama ni chizi atageuka niangalie.
Silaha yako kubwa ipi ya urembo kwenye mwili wako?
Yaani mimi kama unavyoniona, kwanza mimi sifa zote za mwanamke mzuri ninazo. Mimi sifa ya mwanamke mzuri unajua?
Nijulie wapi bwana ndugu yangu, na mimi mshamba katika hilo.
Unajua kuna makundi haya?
Mawili.
Kuna mwanamke mzuri na mrembo. Sasa mimi si mwanamke mrembo, mimi ni mwanamke mzuri. Kwa sababu mimi ni mrefu. Cha kwanza sifa ya mwanamke awe mrefu, nafikiri hata unafahamu. Awe na shape kidogo, hata kama liwe kubwa ndogo, awe na nyama. Nafikiri unaniona nikisimama pale mwenyewe unaniona, unanifahamu.
Mtoto na nyama.
Mguu wenyewe unaufahamu.
Hatari.
Kilo 150. Yaani mwili wa kuvunja chaga.
Unao.
Ninao. Mzuri kama hivi, mweupe. Mtoto nimeenda hewani kama mtoto wa Tanga.
Rangi moja.
Rangi nzuri. Mashallah. Nina lips nzuri. Yaani ni kiufupi mimi ni mwanamke mzuri. Huwezi kunitoa kwenye wanawake wazuri.
Sasha madam, wewe ni kabila gani?
Okay, mimi ni mtu wa Mwanza. Kwetu ni Mwanza pale mjini. Ndio Mwanza kwetu.
Usato wewe?
Sana. Unaniona mwenyewe body ilivyo. Unajua mwanamke wa Mwanza, yani wale wanawake tulitoka. Angalia kina Kajala. Fuatilia mastaa wote wa Kisukuma. Kina Queen ya mke wa Masanja, unamuonaje? Sasa piga picha ndani ya miaka 5 mbele. Mimi si kama Queen wa mke wa Masanja. Kajala akasome. Mimi napiga picha ndani ya miaka 5. Unamuona yule Queen mke wa Dr. Mwaka aliachika. Sasa ndo mimi wa baadaye.
Queen Masanja.
Queen yule.
Mke wa Dr. Mwaka, sasa ndo mimi wa baadaye.
Naitwa Queen Masanja.
Sasa ndo mimi wa baadaye. Au unaongopa?
Wala.
Mrefu mwana.
Hapo una unyamwezi fulani.
Ah, mi tena. Wewe unaniona?
Hebu lala tukuone kitandani bwana. Unalalaje? Eh? Jamani.
Mambo mazuri.
We. Bwana, hii ni mpaka home chumbani kwa Sasha. Mtoto kajilaza kitandani kama hivyo, tajiri mmoja ana baya, ana mbambamba, amenyoka. Anakwambia mama muuza mafuta mjini. Hatari.
Leo mwandishi amenifanyia surprise.
Tafanyaje bana?
Sijategemea.
Neno moja kwa mpenzi wako kama anakutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Mpaka Home.
Mimi mpenzi wangu nampenda jamani. Nampenda sio na wasiwasi kwa sababu unajua sisi kazi zetu hizi. Mtu anahisi kama vile na mambo mengi. Unajua wasanii hatuaminiki. Unajua unaweza ukawa unaongea kitu reality, yani upo serious. Mwenzako anahisi kama vile unamwetia. Kwa hiyo mimi ninampenda, sina mambo mengi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.